Vipi, kuna nini mdogo wangu? Mbona sikuelewi?
Hamna dada. Vipi kwani?
Sio kawaida yako hata siku moja mdogo wangu, kwani sikuona hivi. Yaani leo una furaha. Yaani nakuona leo sijui kuna kitu gani unafikiria, yaani nakuona kama kama kuna kitu wewe unakifikiria hapo, kitu chenyewe kinaonekana pambe.
Hapana dada. Mbona kawaida tu.
Kawaida
Kawaida dadangu.
mdogo wangu, nakujua vizuri. Yaani nakujua vizuri. Yaani leo nakuona kabisa kwanza toka umeamka asubuhi nakuona yani upo yani ukikaa mwenyewe unajifikiria na kuona yani unacheka, ukienda huku unacheka. Toka ausha vyombo pale na kuona unafurahi.
Yaani leo dadangu, nina furaha sana leo.
Ndio nataka kuijua na mimi hiyo furaha, basi tushehe wote.
Sikia basi nikwambie dadangu. Yaani nataka nikupe ubuyu dadangu, hata bado hujapoa.
Ndio nausubiri mdogo wangu hapa na hamu, maana na hamu ya kujua wewe ubuyu.
Yaani sijui ni kuanzia wapi dadangu. Ipo hivi dada. Unajua moyo.
Naufahamu vizuri.
Yaani moyo wangu umeenda kupenda kwa mtu ambaye hana taarifa kama amependwa.
Ha?
Ndio hivyo dada.
Sakina mke wangu. Nini kulikoni? Nini tatizo mke wangu?
Tatizo wewe. Mr. Chino, usizani kwamba mimi nafurahi. Wewe ulale chini, mimi nilale kitandani. Nimevumilia sana.
Sikiliza mke wangu. Kama tatizo ni hilo, tungekaa tukaliongea. Kwa nini lakini ifikie wewe unahuzunika tu moyoni?
Mimi ni mwanamke naifaa. Miaka miwili, angekuwa ni mwanamke mwingine, angekuwa ameshaondoka.
Sikiliza sweetie.
Makubwa. Nani tena huyo aliyopendwa na hamu ya kumjua mdogo wangu?
Usipate shida dadangu. Tafiki si unamjua?
Aswa namjua vizuri sana yule kijana.
Basi shoga yangu, unajua kanivuruga kichwani mwangu.
Ha?
Ndio hivyo.
Taufiki Salu huyu huyu.
Huyo huyo.
Makubwa.
Sikia nikwambie. Kutokana na upole wake na ukarimu wake na maongezi yake akiwa anaongea, basi mimi moyo wangu umetokiwa tu ni kumpenda. Sasa unanicheka.
Ila uko sawa mdogo wangu, maana yule kijana ni mstaarabu, yani katika vijana wote hapa mtaani. Mpole, mcheshi mwenyewe, akipita lazima akusalimie, hawezi kupita yule kijana.
Kwa moyo wangu uko sawa.
Uko sawa mdogo wangu, yani uko sahihi.
Ila si unajua dada, toka zamani ndoto zangu mimi nilikwambia nahitaji mwanaume wa design hiyo.
Ni kweli mdogo wangu.
Sasa mimi acha niende. Nitakaporudi tutaliongea, litakwisha. Sawa sweetie?
Wewe unaliona jepesi, lakini kwangu ni zito sana.
Naomba uniachie niende, nitakaporudi tutalimaliza. Sawa sweetie?
Mr. Chino, sikuelewi. Mimi naomba tu humu ndani niondoke.
Sakina mke wangu, niache niende. Nitakaporudi jioni tutakaa tutayaongea. Wala haina tatizo mke wangu. Sawa?
Sawa, sawa Mr. Chino.
Usihuzunike sana. Bye.
Haya, bye.
Umemwambia mtu mwenyewe au utaanzaje kumwambia kama hujamwambia?
Yaani mi dada, yaani hichi akielewi kama nampenda, lakini nimeshajitahidi ni vitu vingi sana namuoneshea kama nampenda, ila nahisi yeye bado hajajua kama nampenda. Sasa niona kama vile malaya, kwa nini nimeanza kumwambia sawa kumwambia nampenda? Unajua inakuwa ni ngumu sana, nafsi ya moyo wangu afu dada unaniuma kweli yani.
Hata mdogo wangu usijali, hayo mambo yalikuwa zama za zamani, mdogo wangu. Kikubwa tu kujikaza na kutumia tu ujasiri wako, mdogo wangu.
Ujasiri upi huo dada?
Sikia sasa nikwambie,
Odi. Karibu. Wow, mdogo wangu. Mdogo wangu. Nimekumisi wewe, acha.
Hata mimi dada.
Ungekuwa unakaa muda wote huo. Mwaka mzima dada yako niko hata uje kumsalimia dadako.
Unajua dada, tusio tunalaumiana.
Ehe, niambie.
Ah, dada mambo mengi unajua.
Mdogo wangu,
Dada.
yule kaka ni mstaarabu sana. Kwa hiyo hata wewe unatakiwa uende kistaarabu, mtafute muda maalum, umuombe, mkae sehemu muongee, kwa sababu mmeshazoeana na mna urafiki.
Nimekumbuka kitu dada. Basi hilo swala tuliache, lakini kuna rafiki yake wa karibu yule Michael. Mimi nitajitahidi dada nimtume, nimwambie hisia zangu, aende akamwambie.
Wewe toka lini ukaona mwanamke amtuma mtu tena eti amtaka fulani?
Dada aende akamwambie. Najua akienda kumwambia atanitafuta, tutaongea, nitamwambia mwenyewe.
Yule Michael unamwamini?
Bwana dada itajulikana, mimi kubwa hisia zangu zifike.
Mimi nakuombea tu kheri mdogo wangu, upate unachokitaka, basi moyo wako furahi.
Hapo sawa dada, yani hapo ndio dada kupendaga.
Yaani wewe
Kwa dada mna uvumilivu umeshinda. Namna dada.
mwenzangu, kumbe una mambo.
Basi ndio hivyo. Acha tukamalizie kazi au.
Haya bwana, mimi nataka nikamalizie kule nilikuwa nalimalima nani viazi.
Basi saa ngoja na mimi niende nikaanze kupika.
Haya.
Basi sawa dada.
Ehe, niambie.
Ah, dada mambo mengi unajua.
Mambo gani hayo?
Kazi ndogo ndogo dada za utafutaji. Si unajua tena.
Kazi gani uchukie dadako mwaka mzima?
Dada sio kwamba nakuchukia. Na nauli vile vile. Wewe unafikiri mchezo kwanza kutafuta nauli mpaka ya kuja huku.
Unanidanganya. Wewe ulivyopendeza hivyo tu unaniambia nauli? Ah, hilo hapana, labda uniambie vizuri.
Dada lawama zingine hizo bwana, yani ni za baadaye, sio saa hizi tena kwanza kulaumiana.
Bibi aja.
Ajabu.
Ehe.
Za hapa.
Nzuri.
Naona umenenepa vibaya.
Nimenenepa wapi?
Sasa unafikiri hujanenepa wewe hapo ulipo?
Muongo wewe. Hebu tuende ukaoge kwanza.
Yaani afadhali na jinsi nilivyochoka.
Eh?
Ah, wewe.
Na mimi nimeona sio kawaida yako.
Ila mkoba.
Ila umenenepa bwana, huu mkoba tumeshafika.
Nguo. Sasa nguo unafikiri nabadilisha wapi dada?
Au kuna mali humo nini?